wetu kule nchini Nigeria, Dr. Benson Bana, niwakumbushe tu wapenzi wafuatiliaji wa Watch Tanzania kwamba tuko mubashara kwenye vyombo takriban 15 vya habari. Hivyo kwa wale ambao watapenda kushiriki kwa kuuliza maswali, kutoa maoni au kuomba ufafanuzi wa eneo lolote ambalo mzungumzaji Dr. Benson Bana au mzungumzaji mwingine atakuja baada ya Dr. Benson Bana atakuwa amelisema na hujalielewa vizuri. Kwa wale ambao tuko nao hapa hapa Zoom, mnaweza mkaandika kwenye chat box, lakini kwa wale ambao mnatufuatilia kupitia vyombo mbalimbali vya habari, mnaweza mkaandika huko kwenye digital platforms hizo kama ni Instagram, YouTube au popote. Then timu yetu ya ufundi itapita maeneo yote hayo na itakusanya maoni, maswali na wale watakao kuwa wameomba ufafanuzi na wazungumzaji wetu wataweza kuyajibu kupitia mimi moderator kwa siku ya leo. Labda nijitambulishe kwa majina, mimi naitwa Omari Kimweri Kibanga na nitakuwa nanyi leo kama moderator kwenye mkutano huu wa leo. Dr. Bana, karibu sana.
Nakushukuru ndugu yangu Omari Kibanga. Kwanza habari za asubuhi.
Salama Mheshimiwa Balozi.
Namshukuru na Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kuwa na kutano hili la kimtandao, na wasalimu washiriki wenzangu wote katika mkutano huu wa Zoom. Nimealikwa nizungumzie kidogo chimbuko na historia ya tuzo yenyewe ya Babacar Ndiaye. Huyu bwana Babacar Ndiaye ni mzaliwa wa Senegal. Alizaliwa mwaka 1900 nadhani 35 na alifariki Julai tarehe 13, 2017 akiwa na umri wa miaka kama 84 kama inavyotajwa.
Naam.
Huyu bwana Ndiaye alikuwa ni rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa muda wa miaka 10, na akiwa rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika alifanya mambo mengi, alitimiza utumishi wake kwa Afrika vizuri na kwa benki hiyo na washirika wake vizuri sana. Akiwa pale aliweza kuasisi shirika la Shelter Africa lenye makao yake Nairobi, linashughulikia na masuala ya maendeleo ya nyumba. Aliweza kuasisi Africa Export and Import Bank na vile vile akaasisi Africa Business Roundtable, na vile vile akaiwezesha benki hiyo inapofanyiwa uchunguzi au utafiti au ukaguzi kuendelea kupata A3 mpaka pale mwaka 1995 alipomaliza utumishi wake wa miaka 10 kama rais wa benki hiyo. Na alikuwa na benki hiyo tangu hata hajawa rais, kama afisa wa kawaida, akakuwa kuwa makamu wa rais. Kwa hiyo baada ya kifo chake mwaka 2017 aliyekuwa rais wa Benki ya Dunia Mheshimiwa Dr. Akinwumi Adesina akaona watambue mchango wake. Ameacha urathi mkubwa, urathi wasiofahamu Kiswahili mwafaka ni legacy. Ameacha urathi mkubwa katika Benki ya Maendeleo ya Afrika. Amesimika miundombinu mizuri ya kuweza kuiendeleza benki hiyo ili ichangie maendeleo ya Afrika, na akaridhisha wadau, bodi ya magavana benki hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Dr. Adesina ambaye ndiye sasa hivi rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika akitumikia kipindi chake cha pili cha miaka 5 ili kukamilisha 10, akaona ni muhimu huyu mzee huyu aheshimiwe, ndio ikaanzishwa hii tuzo kubwa tu ya African Road Builders. Benki ya Maendeleo ya Afrika ndio wanaidhamini tuzo hiyo, japokuwa tuzo hiyo wanaoweza kuchagua mshindi, na mshindi si nchi, anayepewa ushindi wa tuzo hiyo ni rais aliyeko madarakani ambaye anaongoza serikali ambayo imejitokeza, imejipambanua katika kuendeleza miundombinu, hasa miundombinu ya usafiri na usafirishaji, hasa barabara na reli. Kwa hiyo hii tuzo haitolewi tu hivi hivi, hapana, inatolewa kwa kiongozi mkuu wa nchi, rais wa nchi, mwenye mamlaka ya kuiongoza serikali, lakini amejipambanua kwa vitendo, kwa kauli, kwa moyo wa kuweza kustawisha miundombinu ya usafirishaji hususan barabara. Na katika historia ya tuzo hii ni baadhi ya marais wachache wameweza kuipata. Natoa mfano, hii tuzo imeanzishwa mwaka 2016. Aliyeipata alikuwa ni Haile Mariam Desalegn. Huyu alikuwa ni waziri mkuu wa Ethiopia. 2017 tuzo hii aliyeipata ni Rais Macky Sall wa Senegal. 2018 tuzo hii ikamwendea Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, rais wa Kenya na jirani yetu. 2019 tuzo hii ikamwendea mfalme wa Morocco, King Mohamed wa Morocco, na Adama Barrow wakaipata kwa pamoja wa Gambia. Na mwaka 2020 tuzo hii mshindi wake alikuwa ni Rais Abdel Fattah El-Sisi wa Misri. Mwaka 2021 tuzo hii aliyeipata alikuwa ni Rais Muhammadu Buhari wa Nigeria. Wanaotoa tuzo hii ni wanahabari waliojikita katika suala zima la miundombinu ya usafiri na usafirishaji, wakiangalia fedha ambayo nchi inawekeza, umahiri wa kiongozi katika kusimamia eneo hilo la usafirishaji, hasa barabara, ukereketwa wake, kujitoa kwake, sera za nchi yake na kadhalika. Sasa mwaka huu mwezi Machi, wanahabari kutoka Afrika nzima, nchi zote kuanzia Egypt mpaka Afrika Kusini. Nakumbuka hata sisi Tanzania tuliwakilishwa na mwanahabari ambaye sasa hivi nadhani ni diwani wa kata moja Magomeni. Walikutana hapa Abuja, wakapitia taarifa zao zote, wakawatathmini marais wote barani Afrika wote, nani amekereketwa, nani ni mfano wa kuigwa katika kusimika miundombinu ya usafiri na usafirishaji. Wakaangazia kusini mwa Afrika, wakaangazia kaskazini mwa Afrika, wakaenda mashariki mwa Afrika, wakasema si mwingine huyu anayestahili tuzo hii kwa mwaka 2022 ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na jina lilivyopendekezwa na takwimu zikatolewa mezani, miundombinu ya barabara kuunganisha wilaya na wilaya, mkoa na mkoa, miundombinu ya reli wanayosimamia kina Kadogosia kuanzia Dar es Salaam Standard Gauge Railway Line, mpango wa ushoroba wa kusini, korido ya katikati, korido ya mashariki, wakajiridhisha na sio kuangalia Tanzania tu. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akawa anaangalia Burundi, anaangalia Rwanda, anaangalia DRC, kuweza kupanua miundombinu ya reli kuzifikia nchi hizo. Kwa hiyo wakaona hakuna mwingine kusini mwa Afrika, katikati ya Afrika, kaskazini mwa Afrika, mashariki mwa Afrika kuliko Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wakaamua kwa pamoja kwamba ndiye awe mshindi wa kutunukiwa tunu hii. Na kurudia tena, tunu hii siyo ya nchi, hapana. Tunu hii anatunukiwa kiongozi mkuu wa nchi, rais wa nchi, kama nilivyowataja wengine walioshatunukiwa kwa vigezo ambavyo ni halali, ni rasmi, vimewekwa vizuri. Kwa hiyo sisi Watanzania, wakati Mheshimiwa Rais wetu anapokea tunu hii, naye akatoa hotuba iliyovutia wengi, akazungumzia dhamira na nia nzuri ya Tanzania, sio tu kuifungua Tanzania ndani kwa ndani, hapana, vile vile kufungulia nchi 6, 7, 8 zinazotegemea bandari ya Dar es Salaam kwa usafirishaji wa mizigo yao, hasa kwa miundombinu ya reli na barabara. Nakumbuka mtendaji mkuu wa TANROADS aliongea vizuri. Nakumbuka ndugu yetu Dr. Kadogosia aliongea vizuri kuonyesha miundombinu inayowekwa na serikali, mipango ya serikali, sera ya serikali katika kupanua usafiri kwa njia ya reli, na TANROADS wakazungumzia njia ya barabara. Wacha mambo mengine, viwanja vya ndege, upanuzi wa bandari na miundombinu nyingine. Lakini rais alichotukoga zaidi Hii tuzo naipokea, yeye akaiweka kwa Watanzania wote, jambo jema, kwa sababu ndiye kiongozi wetu mkuu. Lakini vile vile akatambua mchango mkubwa wa mtangulizi wake hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Hilo ndilo alilifanya. Huyu alikuwa ni waziri wetu wa ujenzi kwa miaka mingi, na ndiye aliyemkabidhi, ndiye aliyepokea kijiti kutoka kwake, lakini wote wakiwa na serikali hili. Lakini watu walitambua umahiri wa mama katika kukusanya, kutafuta fedha kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika, Shirika la Fedha Duniani, na kulivalia njuga, kuifanya ni ajenda yake, ni mojawapo ya ajenda yake muhimu ya kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa na miundombinu stahiki katika mawanda ya usaisi wetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa juhudi zake zisizo kifani za kuendelea kuipigania nchi yetu na kupigania majirani wetu wasiokuwa na bandari na miundombinu ya usafirishaji wa bidhaa zao kutoka kwingineko ughaibuni. Tunampongeza sana, na yeye vile vile kwa kusema hii tuzo sawa, nimetunukiwa mimi, lakini hii tunu ni ya Watanzania wote. Hii tunu anayestahili sana kama angekuwepo ni hayati John Joseph Pombe Magufuli. Kwa hiyo kwa ufupi hii ndiyo historia ya tuzo hii. Tuzo hii si lele mama kama nilivyotaja, sio kila rais wa Afrika mataifa 54 anashinda kuipata. Hapana. Tumpongeze rais wetu kwa kupeperusha kijiti vizuri, kwa kusimamia miundombinu vizuri na watendaji wake aliowaamini. Mheshimiwa waziri wetu Profesa Mbarawa, mtendaji mkuu wa TRC Kadogosa, mtendaji mkuu wa TANROADS, kwa kuweza kulisukuma mbele gurudumu hili la miundombinu mpaka tukaonekana barani Afrika na kwingineko duniani kwamba bila uchumi ni miundombinu. Ukishastawisha miundombinu ikakaa vizuri, uchumi utapanuka. Napenda niishie hapo kwa sasa hivi. Kama kuna kitakachotokeza nitakuwa tayari kujibu, na tuwashukuru wenzetu hawa wanaoandaa tuzo hii kwa kuiona Tanzania na kuipa heshima hiyo, kwa kumuona rais wetu na kuweza kumpendekeza kama mshindi wa tuzo ya Act Roots kwa usimamizi wa miundombinu, kwa kukereketwa na miundombinu na mipango mizuri ya kisera na kimkakati ya kuendeleza miundombinu barani Afrika na Tanzania kwa ujumla. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Balozi. Ndugu wafuatiliaji wa Watch Tanzania, mkutano unaoendelea una mada inayosema pongezi za tuzo ya miundombinu kwa Rais Samia na mchango wa serikali ya awamu ya sita katika kuimarisha sekta ya miundombinu. Mzungumzaji aliyetoka kumaliza uwasilishaji wake ni balozi wetu nchini Nigeria, Dr. Benson Bana. Dr. Bana, tunakushukuru sana kwa uwasilishaji huo mzuri, kwa kutufungua macho pia.